Hatimaye Juma Lokole ameweka wazi kuvunja undugu na Esma Platnumz kama kweli Esma anaungana na Harmonize kwa ajili ya kumdhalilisha kaka yake. Unafahamu story ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi, eh? You know that. Hapa si swala geni kabisa hili, kwa sababu tumezungumza sana hapo Hot Chamber, tumelia sana na wewe, na kila condition inayokuwa imejitokeza sisi tumekuja nayo hapa leo. Watanzania pia wana lile la kumshauri Juma Lokole, lakini Juma mwenyewe anaweka wazi. Unafahamu kama Juma Lokole na Maimartha ni watu ambao wanashinda pamoja sana. Maimartha ni mtu ambaye amethibitisha kwamba kweli Harmonize na Esma Platnumz wamekuwa na mahusiano and way back huko wakati Harmonize yupo WCB walikuwa na tabia zao bana. Unajua zile kiumeni hiyo ni inafanyika, sijui niiteje bana. Ni kama siri fulani hivi, ni relationship fulani hivi ambayo huwa zinafanyika. Kwa mfano niweke labda mfano inakuwa ni maybe mna kwenye familia, kwenye hizi nyumba zetu kuna watu huwa inatokea majirani na nini, wana michezo tu si kwamba wana mahusiano kivile, lakini wana tabia za kukutana kimwili. So hii ndio tabia ambayo ameitaja Maimartha kwamba Harmonize na dadake Diamond Platnumz wanaonekana wamewahi kufanya hili tendo, na sasa hivi wana kamchezo fulani hivi, mkumbushio fulani hivi, unanielewa sijui, lakini ukumbushiaji unakuwa unaendelea hapa. Hizi ndio kitu ambazo anazizungumzia basi Maimartha, lakini Juma Lokole anakataa, anasema hivi kama itatokea, sijui kama unanielewa mtazamaji kwenye hili kiapo cha Juma Lokole hiki. Bana jama, embu wasikilize pia Watanzania wenzako wanamshauri nini Juma Lokole kwenye hili, halafu nikumalizie kile ambacho Lokole Juma mwenyewe anatujuza. Sema nini wanangu wa Tanzania, nimependa jumbe zenu nyingi tu, kile ambacho mnamshauri Juma Lokole, lakini tatizo ni matusi ni mingi sana, so inaniwia ugumu kidogo mimi kupita na hizi jumbe. Unajua tusi zikiwa nyingi leta changamoto. SS Boy anasema huyu kadada siku ataumbuka anywe mkojo wa punda, we subiri huyo sana. Esma mwenyewe mate anamtoka kwa Konde Boy, yeye mwenyewe wanampa kwa da. Jamani, matusi inakuwa shida hapa, tunapitaje na hizi jumbe? Ficha Mike anasema hivi, huyu jamaa kwa nini asipelekwe tu Muhimbili naye akapimwe kama kina Noeli? Okay, Sulemani anasema ifike mahali hata Diamond aone kuna watu wanataka advantage of their misunderstanding na Harmonize. Oh, mwana kitu nafikiri huyu dada bana na kitu. Suleiman Hitaji, ukitaka kuona huu ujumbe nenda Instagram kamsearch bidada anaitwa Suleiman Hitaji. Afina anasema we askari wa jamani Juma tena. Saye ndugu yake. Okay, sawa. Zawadi anasema sasa yeye ni ndugu yake Esma, tuanzie hapo hapa kwanza, halafu tumalizie na hili na undugu ukifa ni nani atakayepata hasara kati yake yeye na Esma Platnumz? Anasahau alivyoapa kwa Kajala na Konde Boy halafu akarudiana. We Juma. Sema Juma unasahau wewe uliapa. Bana, hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. Juma amesema hivi, kama itatokea aka prove na kutambua kama Esma kweli anatoka na Konde, yupo tayari kuvunja undugu wao. Sasa unafanya kazi kwenye kituo cha Brethren halafu unavunja undugu Juma, inakuwaje hii Juma? Takufukuza hapo halafu kale pumba. Hivi ndivyo bana vitu vinavyokwenda. Jumbe ni nyingi ose, lakini wana wanatukana ise, wamekasirika yani. I wish like ningepata vitu vidogo vidogo uweze kuelewa vile ambavyo Watanzania wanamshauri ndugu yangu. Freelance anasema akumbuke huyo Juma Lokole, Esma Platnumz anachukua hapa mbele sasa. Bana, hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. Watu wengi pia wametoa jumbe zao, wanashangazwa na maamuzi ya Juma Lokole kuvunja undugu na Esma, lakini wanamwambia no doubt, we vunja tu bro. Na Juma Lokole ametema mate. Unajua ile kuna kiapo cha kutema mate. Unatema mate sema hapana kabisa na ikataa hii. So Juma Lokole pia ametema mate bara, sema haiwezi kutokea Esma na Harmonize wakawa na jambo. Hiyo haiwezekani kabisa yani. Haiwezi kabisa. Tumshtue Juma au tumwache? Wataalamu wa mambo anasema niko pale. Bwana, niko pale kama watakuwa na mahusiano hawa.
Inakuwaje kwa mfano siku tukasikia Esma labda mjamzito hivi? Da, Juma kama analiona hivi. Oi, see you next time eh.